Tanzania ni nchi yenye usio na ushindani. Kama nchi ina kila kitu, ina maeneo tofauti maridadi, mali asili, madini, wanyama, maziwa 11 yenye maji safi, muhimu zaidi watu wakarimu na wachapakazi. Na hivyo ndivyo kwa nini Mungu imeibariki, lakini kwa nini inakwama katika kupunguza umaskini? Hilo ndilo ni swali langu, sote tunapaswa kulifikiria. Kwa maoni yangu, mojawapo wa vitu vinavyokosekana ni sekta binafsi imara. Kuhutimiza ndoto ya Tanzania kuwa nchi ya viwanda, nguvu ya sekta binafsi lazima iwe ongezewe. Kwa maoni yangu, sekta ya binafsi inachofanya ni zaidi ya kulipa kodi. Ndio, muhimu kulipa kodi ni muhimu sana, lakini sekta binafsi inatimiza kazi muhimu za kijamii. Inazalisha kazi, inaajiri watu. Kwa hivyo, ninafikiri kwamba lazima tufanye pamoja kuimarisha mazingira ya biashara. Kwa hivyo mazungumzo ya leo ni muhimu sana, lakini kama nilivyosema, kwa Kiingereza tunasema walk the talk, kwa sababu kusema tu haisaidii. Walk the talk inamaanisha kubadiliko ya sera. Vinginevyo wawekezaji wanakwenda mahali pengine. Ninajiuliza, wafanya biashara ya Kimarekani, wawekezaji wa Kimarekani wanatafuta nini? Anachagua nchi gani? Anachagua nchi ambapo sheria wote uko wazi. Mchakato ya vibali vya kazi ni rahisi. Kama kuna mgogoro, wanaweza kutafuta suluhu kwenye mahakama ya kimataifa. Kwa hivyo nimeishi kati ya nchi maridadi, nchi hii maridadi miaka 2 iliyopita. Kulikuwa na mikutano mingi kati ya serikali na jumuiya ya wafanya biashara. Kila mara kulikuwa na makelele, inaripotiwa sana na vyombo vya habari, lakini matokeo mdogo yametokea. Kwa hivyo mara hii ningetaka matokeo wa kweli na muhimu.
Kwa sababu kama kaimu balozi ya Marekani ninafanya kadri uwezo wangu kila siku kuboresha mazingira ya biashara. Unajengaje mazingira ya kuvutia ya biashara ambapo wawekezaji watake kuja? Vipi? Sisi sote tunajua tunahitaji mazingira ambapo mambo yanatabirika. Ninajua kwa hakika kwamba biashara ya Marekani, wafanya biashara ya Kimarekani tuna sifa ya pekee ya ubunifu mpya na teknolojia. Utamaduni wetu wa biashara unajivunia kwa kujenga wafanyakazi wa nchini waliofundishwa vizuri. Kwa hivyo tungetaka kubaki Tanzania, kufanya kazi pamoja na Watanzania kama wabia wa muda mrefu. Tungetaka kufanya biashara tu nchini Tanzania, lakini tunaangalia uhusiano na wabia wa Tanzania. Mara moja tena ningetaka kusema kwamba kama rafiki wa Tanzania, mimi binafsi, kama wabia muda mrefu wa Marekani, serikali ya Marekani, tuko pamoja hapa kujenga Tanzania yenye ustawi. Aidha, leo mazungumzo ya leo yanaendana na uzinduzi wa kesho nchini Msumbiji, uzinduzi kuhusu mkakati ya Rais wa Marekani unaofahamika kama Prosper Africa, Stawisha Afrika. Ni mkakati ya serikali nzima ya Marekani kuongeza marudufu ya uwekezaji biashara barani Afrika, kuongeza tabaka la kati la Afrika, kuboresha maisha wa watu wa kwa kawaida kwenye ukanda huu. Kwa hivyo asanteni sana, nimefurahi kuona mawaziri matatu kwenye mazungumzo ya leo.